Kutokea Sound Good Music, nazungumzia wasanii ambao wamepata nafasi ya kupanda kwenye jukwaa la Serengeti Dodoma. Namzungumzia Gifted Son pamoja na SULEIYA, wasanii pekee ambao wamepata nafasi, yani wa nyumbani nyumbani hapo, sio? Niko nao kwenye sijui niite red carpet, sijui niiteje, anyways nimewabananisha. Mambo vipi?
Poa poa, ni aje?
Ni fresh?
Yeah, good, good.
Uko poa?
Kabisa.
Sema dam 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 dam.
Dodoma, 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 Dodoma. Yeah, yeah, vibes zipo muda wote on point.
Ulikuwa na feel vibe sana. Mtoto wa Dodoma, how do you feel unapokuwa umetengeneza ngoma ambayo maudhui yake yanahusiana na pale ambapo wewe umezaliwa?
Najisikia vizuri sana, I feel very blessed kwa sababu maisha yangu yote nimekuwa nikiwakilisha Dodoma toka nianze harakati zangu za mziki. Kwa hiyo napopata platform ya hivi ya kukutana na watu kutoka sehemu mbalimbali, afu nika perform nyimbo ambayo watu wako Dodoma wanasikiliza, wamekuja kupata burudani Dodoma, najisikia furaha sana.
Hongera, bado na kazi na wewe.
Asante.
Oi, Chadulu mentality.
Kwanza katika ngoma kali sana ambazo ilibidi iwe anthem ya mkoa ni Dodoma. That's my favorite song and she knows it. Yaani katika ngoma ambayo inatakiwa anthem, kama ukisikia New York, ukisikia Dar es Salaam stand up, ni Dodoma. Sijui unanielewa. It should be an anthem ya mkoa wetu kwa sababu the song deserve that.
Sure.
It's everything. Hamna ngoma ya mkoa ya Dodoma. This is it.
Kwa maana yake ni ngoma ni kubwa lakini ni kama iko underrated au?
Yes, I can tell that. Ni kama people sleeping on it. Lakini ni ngoma ambayo inatakiwa iwe identity yetu sisi. Tukienda huko tuseme Dodoma, Dodoma. Everywhere you go, Dodoma, Dodoma. Yaani Wasingida waseme Dodoma, Dodoma kama ilivyo Dar es Salaam stand up. You know what I'm saying? Yeah, man.
Okay. Gifted anapata nafasi ama Mungu anamnyoshea pap kakaa mainstream sasa hivi. Kitu gani ambacho cha kwanza ambacho ataweza Gifted kurudi nyumbani kukifanya?
Cha kwanza kuwa gifted tu. Yaani kuwa gifted tayari. Tayari nishaanza kufanya kazi ya nyumbani. Nafikiri ni shughuli ambayo nishaanza kuifanya for the past 2 years, for the past, I mean for the past years ambazo nimekuwa nimefanya hapa kazi huku. Na hii yenyewe nimekuja kwa sababu ya shughuli, nilikuwa niko nje ya mji. Kwa hiyo I came back here kwa sababu ya hii shughuli. Kwa hiyo bado naendelea kuitengeneza Dodoma, still represent Dodoma. Whenever you see me, you see me Chadulu. Whenever you see me, you see Dodoma. That's it.
Maudhui ya ngoma ya Chadulu mentality. Nimesikia umetaja Chadulu nikakumbuka hiyo ngoma kwanza kwa sababu ni ngoma ambayo huwa naisikiliza. Maudhui ya kuandika ile ngoma. Ulikaa ukaanza ukasema niandike kuhusiana na mtaa au umetafuta eneo ambalo I mean mtaani kwako au umetafuta tu eneo ambalo umepata idea nalo?
Ujue kuna kila mtu anasema ambayo imetoka, huyu katoka Doxy, huyu naye ana Doxy mentality. Hii maili mbili. Umeelewa sijui. Kwa hiyo mimi nimetoka sehemu ambayo nimejifunza sana vitu vingi, nimejifunza vitu vingi sana. I grew up in a pressure ambayo namuona mama akistruggle, baba akitoka akienda akirudi akileta hela, umeelewa sijui, akikosa na akikosa inaonekana anajua, si umeelewa sijui. Lakini kila siku tulikuwa tunakula, we were and I've been grateful for that. Nimepata familia moja ambayo imenilea katika mazingira mazuri sana. And I wanna give shout out to my dad, to my mom pia, to my family kwa sababu tumetokea mtaa ambao yani mimi singekuwa msanii, singekuwa hata kimwizi. Chadulu wewe unaijua basi mbili. Ningekuwa hata mlevi. Sio unaelewa, lakini kwa malezi yao kidogo na mimi mwenyewe pia kijana mwenyewe kidogo, si unaniona mwenyewe mtu wa nidhamu na nidhamu, sio mpaka waseme mimi na nidhamu, you see.
Yeah, sure.
But it's a place ambayo nimejifunza vitu vingi sana and that's made me niende niandike ile ngoma kwa sababu it's not about Chadulu tu ku represent everybody ana mentality ya kule alikotoka. Umeelewa sijui. Hapa jana Mwisho kachia ngoma naye kafanya challenge ya Chadulu, katoa kigogo mentality. Huyu naye ana challenge anataka afanye na Doxy mentality.
Mentality.
Umeelewa sijui. Kwa everyone ana ile sehemu ambayo anayotokea ambayo amejifunza vitu vingi. You know what I'm saying? Kwa hiyo wewe mwenyewe pia unasemea kwa ambayo unayotokea ambayo ni mentality ya kule.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni mentality ambayo mimi imenilea, imenikuza mpaka nimefika hapa. So it's Chadulu, ndio maana nikaandika Chadulu.
SULEIYA, sound good music.
Yep. Ndio.
Tangu umeanza harakati zako hapo ulipofikia sasa hivi, na lebo ambayo uko nayo tuseme, sio? Juu si unaweza ka penetrate kwenye game kupitia lebo ambayo inasimamia muziki wako.
Yeah, kwa nini si penetrate mpaka nimefika hapa? Ina maana watu wameniona wengi na wameniona kupitia Sound Good, kwa sababu toka nimetoka BSS ndo lebo ya kwanza imenichukua na imeamini kwenye uwezo wangu na ina invest vitu vingi. Kwa hiyo nina imani, though kuna ile ndoto watu wananiuliza hutamani kufanya na lebo kubwa? Yes, natamani kufanya na lebo kubwa, lakini I believe Sound Good itakuja kuwa lebo kubwa sana, kwa hiyo ni vizuri kuanza nao pamoja kwenye hatua za mwanzo ili tukifika huko na kuwa na historia nao, it's a family thing. Kwa hiyo najivunia sana kuwa Sound Good na inisumbui kabisa.
Ukipita vijiweni ukikaa na baadhi ya watu, kuna wanaosema uwepo wa lebo hizi Dodoma, Sound Good Music, sijui wengine deponiaje nini na nini na vitu vingine kama hivyo, ni kama kuna ua game, lakini wengine wanakwambia game ya Dodoma inachangamshwa sana na uwepo wa hizi lebo, sababu kuna time mnaamshiana kwenye magrupu, mnaamshiana mitandaoni na vitu vingine kama hivyo. Wewe unakaa upande gani?
Mimi nakaa kwenye upande wa kwamba lebo zinasaidia kupush mziki wa Dodoma. Kwa sababu gani? Kila lebo inakuwa na msanii wake na kila lebo inataka kuona msanii wake anafika pale mbele. Kwa hiyo inakuwa kama ka competition fulani ambayo kila lebo inatamani msanii wake afike juu. Kila lebo ilikuwa inatamani msanii wake awepo hapa kwenye hii show ya leo, lakini sio lebo zote wamepata nafasi, ni lebo chache. Kwa hiyo natamani ushindani uendelee, na kama kuna watu wana mpango wa kufungua lebo nyingine wafungue. Ushindani uwe mkubwa, usiishie tu mitandaoni, lakini uwe kwenye production quality nzuri ya mziki, lakini pia kwenye shows. Kwa hiyo tuendelee, hii vita ni nzuri kibiashara.
Tutafika uongo.
Tutafika tu, hata kama tukichoka, ila tutafika.
Bwana, shout sana kwenu, tuombeane kila la heri.
Thank you so much. Thank you.